Karibu, mimi naitwa Wilfred Mathew na leo tutakuwa tunatengeneza stuli hapa. Bila kupoteza muda, ninaona tuanze na simu mpya hapa ili tujue hizi stuli hapa zinatengenezwa vipi. Kama kipindi kinavyoitwa Haba na Haba, si haba, kujifunza kimoja kimoja, mwisho wa siku utaweza kufanya vitu vingi. Leo umeanza na stuli, kesho utatengeneza feni labda, kesho kutwa utatengeneza TV, speaker na vitu kama hivyo. Mpaka mwisho wa siku utaweza kutengeneza simu nzima yako mwenyewe na utaweza kuiuza kama utataka kuiuza. Utajua mwenyewe nini ambacho utafanyia. Na market ya vitu kama hivi vipo sana Marekani na nje, vipo sana nje. Kwa hiyo kuna website unaweza kujifunza kutengeneza hivi ukavitupia. Kuna website za wasanii wa kutengeneza vitu kama hivi na watu huko wananunua vitu vyako. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya wewe kujipatia kipato. Okay. Kabla ya kuanza chochote, cha kwanza tunabidi kudownload hii program. Tukiruka kwenye browser yetu yoyote, ukiingia kwenye www.blender.org utakuja kwenye ukurasa huu hapa. Kitu unachobidi kufanya ni kuja kwenye Blender 2.8 beta, unabonyeza hapo. Ukibonyeza hapo inakupeleka kwenye page hapa. Unachobidi kufanya ni kubonyeza download hapa ili kujipatia nakala yako. Mimi sitofanya hivyo kwa sababu tayari ninayo hii program. Ukisha install ni muda wa kufungua Blender yako. Ukifungua Blender kwa mara ya kwanza itakuwa kama hivi, na ni vizuri, sio mbaya, lakini mimi nataka tukiwa tunafanya mambo yetu tufanye kwa haraka na spidi na kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo nitabadilisha settings kadhaa, alafu tutaanza na stuli yetu. Kwa hiyo hapo ulipo ukishatoka kwenye ile message hapa na unakuja kwenye edit hapa, unakuja kwenye preferences, alafu tutabadilisha vitu kadhaa hapa kwenye preferences. Cha kwanza tutaenda kwenye interface, na hapa tutabadilisha kimoja tu, hii zoom to mouse position. Labda kwanza ni deselect afu uone kitu kinachofanya. Umeona hata kama mouse ipo huku nikizoom itazoom kati, lakini stack sasa hiyo. Ndio maana hii hapa zoom to mouse position, nikienable hiyo, popote mouse yangu itapokuwa itaenda pale. Kwa hiyo popote, ndio umuhimu wa hiyo hapo, na inasaidia pia kwenye kazi na vitu kama hivyo. Cha pili tutaingia kwenye input hapa, tutacheck tab for pie menus. Alafu tukija hapa kwenye spacebar actions, sitaki iwe play, sitaki iwe tools, nataka iwe search. Alafu cha mwisho hapa kwenye hii input ni emulate numpad. Hii kwa watu ambao wanatumia laptop kama mimi inasaidia sana hii ukicheck. Watu wa desktop hawana shida sana, manake keyboard zao zina numpad, zina namba za pembeni. Kwa hiyo sisi ambazo watu sisi wengine wow, sisi ambao hatuna ndio tunakuja hapa ili tuweze kupata nani functions za hizo numpad kwenye keyboard zetu za laptop. Alafu cha mwisho ni huku kwenye add-ons. Add-ons unabidi kuzi enable zote kasoro add-on fulani chache tu, na nitazirusha hapa kwenye screen yako zitaonekana sasa hivi. Kwa hiyo unachobidi kufanya ni kupause hii video afu kuziangalia hizo kasoro tatu za hizo add-on nilizokuambia na ucheck kila kitu kasoro hizo. Ukishamaliza hivyo, una save settings hapa, unaifunga hii, afu tunaweza kuanza na kipindi chetu cha kwanza.
Okay, kabla kuanza, kuna setting moja ambayo nilisahau kuambia. Labda tukufanya hivyo dakika 0 hapa tumalize, twende kwenye file hapa, alafu unakuja unashuka mpaka hapa save startup file, unabonyeza hapo, utabonyeza hapo. Hii ita make sure itakupa wewe uhakika kwamba hata kama ukifunga Blender, ukifungua zile settings ambazo tushazi Weka kwenye program zitabaki pale pale. Haya, bila kupoteza muda naona tuanze na stuli yetu. Kwa hiyo bonyeza X na delete hiyo cube hapo, shikilia shift, bonyeza na A ili upate E menu, add menu, ingia kwenye mesh hapa hapa, chagua plane. Okay. Plane yako ikishatokea na zoom in na button ya katikati kwenye mouse hapa, ikishatokea bonyeza tab, kisha ingia edit mode. Ukiwa ndani ya edit mode, shikilia shift afu bonyeza mojawapo kati ya hizi kona hapa, haijalishi ni ipi, mimi nitachagua hii hapa. Kisha nikishachukua hiyo hapo, nitabonyeza X na ku select vertices. Nikiselect vertices, hizo tatu zingine zitafutika, itabaki hii moja hapa ambayo nili deselect. Sasa hii moja iliyobaki hapa nataka itoke hapa ije hapa katikati. Njia rahisi zaidi ni una right click, unakuja kwenye snap hapa chini kwenye hii menu, kisha right click, unatafuta selection to cursor. Ukibonyeza hapo, iko kidoti kitatoka hapo kitaenda hapo. Okay, kisha kaa hapo, tutabonyeza moja kwenye keyboard yetu kwenda front view, nita zoom in na middle mouse button, alafu kisha nitabonyeza E na Z kuongeza urefu wa iko kidoti. Kwa hiyo hapo natengeneza kidoti kingine ambacho kimeungana na iko kidoti cha chini, lakini hiki cha juu nitakipeleka juu paka hiki kingine nitakipeleka juu paka hapo, afu nitakiacha hapo. Una confirm na left click ili ukiacha hapo uendelee kutumia mouse yako. Kwa hiyo hiki ndo kitu tulichotengeneza hapa. Kama nikiselect hizo vertices mbili, utaona kama tumetengeneza kimstari tu. Nitabonyeza moja tena ili niingie front view, alafu nitakuonyesha picha ya stuli sasa hivi. Okay. Kwa hiyo kitu ambacho tunataka kutengeneza hapa ni obvious, tunataka kutengeneza stuli, lakini ukicheki hii ncha ya hapa ndio kitu ambacho tutakuwa tunatengeneza sasa hivi. Alafu tukishatengeneza hii ncha ya hapa, programu yetu Blender itatusaidia ku spin. Kuna tool inaitwa spin, itaspin na itatengeneza hiyo kipengele hiki hapa. Hiki hapa. Lakini kitu cha kwanza tunachobidi kutengeneza ni ncha hii hapa jinsi ilivyo. Hivyo tu, ni rahisi. Kwa hiyo tunaruka kwenye Blender yetu. Okay. Kwa hiyo ukicheki hapo hizi vertices zote mbili zimekuwa selected. Nitachofanya hapa, nita right click mara moja, alafu nitapanda kwenye hii menu yetu mpaka subdivide hapa. Nita subdivide mara moja tu. Ukifanya hivyo itatengeneza vertex nyingine hapo katikati ya hizi mbili. Nita select hiyo vertices ya kati, hiyo vertex ya kati. Nitabonyeza G kwenye keyboard mara mbili ili kuislide kwenye huu mstari hapa. Alafu kisha nitaipeleka juu mpaka hapa. Alafu nitaiacha hapo. Kama unavyoona hii vertex ya hapa bado ipo selected. Kwa hiyo nitachofanya, nitashikilia shift, nita select na hiyo hapa juu, nita right click tena na kubonyeza subdivide. Nikibonyeza subdivide hapo katikati itatengeneza vertices, itatengeneza vertex nyingine, nitaiselect hiyo. Alafu kisha nitabonyeza G mara moja na X mara moja, alafu nitasogeza upande wa kushoto, labda paka tuweke paka hapo. Kisha nitashikilia Alt na kubonyeza A mara moja kwenye keyboard kudeselect kila kitu, alafu nitaselect hii hapa vertex hiyo hapo na hii ya chini hapo. Nita right click tena na kusubdivide mara moja, nita select hiyo vertex katikati, nitabonyeza G mara mbili kuislide kwenye mstari huu, nitaipeleka tena hii juu mpaka hapa. Ikifika hapo nitashikilia shift tena kama mwanzo, nita select na hiyo vertex ya juu hapo, nita right click na kusubdivide tena, alafu nita select ya katikati, nitabonyeza G X, alafu nitaipeleka huku ilingane kama hii hapa.
Okay, nitashikilia Alt tena na A kudeselect kila kitu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa tuna kona mbili hizi hapa, tuna moja na mbili, ambazo hizi kona ndio zitakuwa hii hapa. Kona ya kwanza itakuwa hii na kona ya pili itakuwa hii hapa. Kwa hiyo hapa tuna kona nyingine iliyoingia ndani na moja iliyotoka nje. Kwa hiyo tukiruka kwenye Blender yetu tena, nita select vertex ya hapo, nita select na hii ya chini hapo, alafu nita right click na kusubdivide tena mara moja. Nita select hiyo katikati, nitabonyeza G mara mbili, moja mbili, alafu nitaipeleka na hii nitaiacha hapo hapo, nitabonyeza G mara moja na X, alafu nitaileta upande wa kulia huku kwetu. Okay, nikishafanya hivyo nitaiacha labda paka hapo labda, alafu nitashikilia shift na ku select hii ya chini kabisa, nita right click tena na kubonyeza subdivide. Nita select ya katikati na kubonyeza G X, nitaipeleka hii upande wa kushoto, kisha nitabonyeza A kuselect kila kitu, alafu nitabonyeza G na X kuzipeleka zote upande wa kushoto, labda paka hapo. Alafu tukija upande wa kushoto kabisa huku, kama ukifuata mouse yangu, hii hapa ni toolbar. Toolbar. Tutashuka paka hapa, hii ndio spin tool, tuta select hiyo. Tukisha select hiyo, kwenye 3D view, hii ni perspective view. Nikibonyeza moja, hii ni orthographic view, nikiwa hivi ni perspective view. Tukiwa kwenye perspective view, utaona kuna gizmo imetengenezwa hapo. Ukishabonyeza hii spin hapa, utaona kuna gizmo imetengenezwa. Hii gizmo inakuuliza unataka kuspin upande upi. Kama ukibonyeza huku itaspin huku, ukibonyeza huku itaspin huku. Mimi nataka ispin hivi, kwa hiyo nitabonyeza kwa hapa. Nikibonyeza hapo itafanya kitu kama hiki. Nikibonyeza moja tena kwenda perspective view, kwenda I mean orthographic view, utaona shape yetu inakuja, lakini bado bado itafika, lakini bado bado kidogo naona. Nikibonyeza tena moja kuingia kwenye orthographic view, kuiangalia naona inaelekea labda nikija huku pembeni huku, afu nikaja hapa, nikibonyeza hapa, hii ni modifier panel sasa, afu nikaja nikabonyeza hapo, nikija huku kwenye generate, nikishuka chini mpaka hapa kuna subdivision. Nikibonyeza hii, itachofanya itaismooth ile shape tulioitengeneza, itajaribu kuismooth ili iwe ionekane kama isiwe na ncha sana kama ilivyokuwa mwanzo, itakuwa smoother. Nataka hizi levels of smoothness iwe namba 2 hapo. Afu kama nikitoka edit mode kwa kubonyeza tab na kwenda object mode, utaona shape yetu kidogo inaanza kuja sasa hivi. Nitabonyeza tena tab na kuingia edit mode na kubonyeza moja kwenda orthographic view front, kwenda front view ya orthographic, alafu nita zoom in na middle mouse button. Na sasa hivi kitu nitachofanya ni kuzifanya hizi kona za hapa ziwe more sharp, ziwe sharper. Kwa hiyo kitu nitachofanya hapa sasa hivi, nitashikilia control na kubonyeza R mara moja, italeta hii function hapa. Hii ni loop cut. Kwa hiyo nitakuja kwa hapa, nitabonyeza mara moja, afu nitaileta chini kuifanya hii kona iwe defined more, na nitafanya hivyo, afu nitashikilia Alt na A kudeselect kila kitu, afu nitaangalia shape yangu kama ipo ninavyotaka. Yeah, naona inaelekea kule. Nitabonyeza tena moja kwenda front view, alafu huku kwenye toolbar naona hii gizmo inaniingilia kwenye view, nitabonyeza hapa juu kabisa ili ipotee. Alafu kwa sababu kila kitu kipo deselected, nitashikilia shift na Alt, alafu nitakuja hapa katikati ya hizi mbili nitabonyeza tab. Nikibonyeza ita select hii ring ya edge, ita select edge nzima ya hapa chini. Ikishafanya hivyo, nitabonyeza tena moja kwenda orthographic view, kwenda front view, alafu nita scale ndani kidogo labda paka hapo, alafu nitashikilia Alt na A kudeselect kila kitu, Alafu nitabonyeza tena shift na A, na alt, alafu nitabonyeza katikati kwenye huu mstari wa hapa ili kuselect mstari mzima unaozunguka hapa mara moja kama hivyo. Alafu nita scale na S kuongeza upana kidogo, labda paka hapo. Ya, paka hapo. Na nilikuwa nataka kujaribu kuongeza edge loop labda kwa hapa, afu nione kama itakuwa more defined au itakuwaje. Kwa hiyo nitashikilia control na kubonyeza R mara moja kupata loop cut, alafu nitabonyeza. Ukibonyeza itatengeneza hizo edges na vertices, lakini utakuwa kwenye slide mode kama hapa unavyoniona. Kama unataka hiyo function na utazipeleka hizo nani zako popote unapotaka. Kama utaki uta right click, zitabaki pale pale. Lakini mimi nilikuwa nataka hiyo function, kwa hiyo nita undo kwa kubonyeza control na Z, alafu nitabonyeza tena control na R kupata hizo loop cut, alafu nitabonyeza, nitakuwa kwenye slide mode, alafu nitaipeleka huku juu ili iwe kona ya hapa chini iwe more ya, iwe hivyo kama ninavyotaka. Okay, tukishamaliza hapo nitabonyeza tab, alafu nitaenda object mode. Kisha nikiwa kwenye object mode nita right click mara moja, nitachagua hapo hapo smooth shading. Mpaka hapo tushapata kipengele cha juu ambacho ni hiki hapa, hiki cha juu. Sasa hiki cha chini tunapataje? Hiki cha chini tunapata kwa urahisi kwa sababu tushatengeneza hiki cha juu. Tunachobidi kuja kufanya hapa hapa kwenye modifier, hapa kwenye ki button cha hapa, tunabidi ku add one more modifier, na hii modifier itakuwa kwenye generate pale pale, itakuwa mirror. Tukibonyeza mirror hapa, kama tukipunguza huo ukubwa, tubonyeza mirror hapa, hii modifier inachofanya inatengeneza kioo, lakini sasa hapa inakuuliza, yani inatengeneza geometry hii lakini kama kwenye kioo upande mwingine. Sasa inachokuuliza hapa, ukishaiweka hii modifier, unataka hii image itengenezwe kioo upande gani? Kwenye x axis ambapo ni huku, kwenye y axis ambapo ni huku, au kwenye z axis ambapo ni juu chini. Sisi tunataka kwenye z axis. Kwa hiyo niki deselect hapa kwenye x, alafu nikiselect hapa kwenye z, itatengeneza copy. Ikitengeneza copy hapo tushapata mguu wetu mmoja. Kama nikiipunguza hii na tukiangalia hapa, utaona tushapata mguu wetu mmoja kama huu, sio mzima, lakini kutoka hapa mpaka hapa tushapata hiyo. Okay. Kwa sababu tushapata mguu wetu mmoja hapa, mimi naona ni muda wa kuanza kutengeneza ule muonekano wa stuli, yani miguu inavyokaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu nilichofanya hapa sasa hivi nitabonyeza namba 7 kwenye keyboard yangu na nita zoom out kidogo na middle mouse button. Alafu ukicheki hapa katikati ni hapa. Kwa hiyo inamaanisha labda mguu mmoja stuli utakuwa hapa, hapa au hapa, au tukitaka stuli yetu iwe kubwa kidogo tutaweka mguu wetu mmoja kama hapa. Kama nikibonyeza G ku grab au ku select hiyo, ku grab au ku move hiyo nani selection hapo, nikileta mguu wangu mmoja hapa, alafu nikitengeneza copy ya huu mguu, lakini nitatengeneza copy, unisemaje sijui, kuna aina mbili ya kutengeneza copy, lakini nitatumia moja, nitaelekeza labda mbeleni huko baadaye, lakini nitatengeneza copy afu nimalizie miguu yangu hiyo mitatu iliyobaki hapa hapa na hapa. Kwa hiyo tukienda kimahesabu kwa kuangalia tu, tuta duplicate, nita select, nitashikilia alt na kubonyeza D mara moja, itatengeneza copy. Ikishatengeneza copy nitashikilia control hapo hapo, alafu nitaleta mguu mpaka hapo. Nikishafanya hivyo nita zoom out kidogo, nitashikilia tena D, nitashikilia alt tena, alafu nitabonyeza D mara moja, nitashikilia control, nitauleta mguu wangu mpaka hapo, alafu nita left click kuconfirm kuiacha huo mguu hapo, Alafu kisha nitashikilia tena Alt na kubonyeza D mara moja, alafu nitashikilia Control, nitauleta mguu mwingine hapa. Tukicheki mpaka hapo, hii stuli yetu ni kubwa. Nahisi naona nimeziachanisha sana. Kwa hiyo kama nikirudi top view, nitabonyeza G mara moja na kushikilia control, alafu nitaileta mpaka hapa, nita select hii pia, nitabonyeza G na kushikilia control, nitaileta hapo, nitashikilia, nita select hiyo na kubonyeza G mara moja, control, nitaileta hapo, kisha na nitafanya tena kitu kile kile, G, nitashikilia control na kuleta hapo, alafu nitaangalia. Okay, hapo angalau kidogo, hapo angalau. Ile mara kwanza ilikuwa kama meza, sio stuli. Okay, kwa hiyo tushapata miguu hapo. Kitu tunachobidi kufanya hapa sasa hivi ni kuangalia picha yetu na kujua tunaelekea vipi. Okay, poa. Kwa hiyo tushapata hii miguu ya ndani hapa. Tunachobidi kutengeneza hapa sasa hivi ni nini? Ili tufanye vitu vya kiurahisi mapema, nitaka nitengeneze hii hapa ya juu ambayo itakuwa rahisi kidogo. Kwa hiyo tukirudi kwenye program yetu, tutabonyeza moja kwenda front view, alafu nitashikilia shift na kubonyeza A mara moja. Hapa hapa kwenye mesh nitachagua plane. Hii plane itakuwa katikati hapa. Nitabonyeza G na Z kuipeleka juu, nitaipeleka juu labda mpaka hapo, alafu kisha nitabonyeza S kuiscale. Nitaiscale mpaka hapo. Ya, nitaiscale mpaka hapo, alafu nitabonyeza moja kwenda front view, kisha nitabonyeza G na Z kuipeleka juu tena, alafu nitaisogeza labda mpaka hapo, kisha nitabonyeza tab, alafu nitaingia edit mode. Nikiwa edit mode nitabonyeza E kuongeza, alafu nitabonyeza Z ili kuongeza huo urefu kwenda juu, kutengeneza geometry mpya ambazo zimekuwa connected. Ndio maana ya E. Hiyo E ni extrude. Kwa mfano kama nikiselect hapo na hapo, alafu nikibonyeza E, alafu nikisogeza mouse yangu huku kwa mfano, itachofanya itatengeneza vertices mbili zingine mpya, lakini nikizisogeza utaona hizo vertices zimekuwa connected na hizi original za mwanzo. Kwa hiyo nikibonyeza control na Z ku undo hiyo action, nitabonyeza A ku select kila kitu, kisha nitabonyeza tab, alafu nitaenda object mode. Kwa hiyo tushapata sehemu ya kutulia. Nitabonyeza moja kwenda front view, alafu kisha nitaweka view yangu iwe nione vizuri. Kwa hiyo hapo nini kingine ambacho tunahitaji? Tutaruka kwenye picha yetu tena. Tukicheki picha yetu hii, tutaona hii miguu tayari tunayo na sehemu ya juu ya stuli tayari tunayo. Kitu ambacho nitataka kutengeneza sasa hivi ni hizi kona za hapa, labda nikiweke hii hapa, hizi kona za hapa, hizi hapa na hizi mbao za hapa, ambazo zote ni rahisi tu wala sio ngumu. Nita zoom out kidogo, alafu nitashikilia shift na kubonyeza A mara moja kwenye mesh pale pale. Nitaingia kwenye mesh, lakini sitachagua plane sasa hivi, nitachagua cube. Nikichagua cube kama unavyoona itengeneza box hapo. Nitabonyeza S kuiscale, nitaiscale iwe ndogo kidogo, labda mpaka hapo, alafu nitabonyeza 3 kwenda right view. Sasa moja ni front view, 3 ni right view, 7 ni top view. Kwa hiyo nimebonyeza 3 hapa kwenda right view. Nitabonyeza G kuigrab, alafu nitaimove labda paka hapa. Ikishakaa hapo nitabonyeza moja kwenda front view, alafu nita zoom in kidogo mpaka hapo, alafu nitabonyeza G na X kuisogeza kwenye X axis paka hapa. Labda nikisogeza kidogo labda mpaka hapo, alafu niangalie mazingira yanaendaje. Naona hii cube ni kubwa kidogo, kwa hiyo nitabonyeza 1 tena kwenda Front view, alafu nitabonyeza S, alafu nitaiscale tena chini kidogo, labda mpaka hapo. Kisha nikisha scale nitabonyeza G na Z ili kuipeleka, kuilock kwenye Z axis, alafu nitaipeleka juu kidogo, labda paka hapo, alafu nitabonyeza tena S kuiscale, nitaikuza kidogo paka labda kama hivyo, alafu nitaiacha hivyo. Kwa hiyo ili box la hapa ndio itakuwa kona yetu moja wapo, labda kama hii. Okay, tukijump kwenye Blender hapa. Kwa hiyo hapa nitabonyeza tab, alafu kisha nitaenda edit mode, nita zoom in kidogo nione, alafu nitashikilia control na kubonyeza R mara moja, italeta ile function yetu ya loop cut. Sasa hapa inakuuliza sasa loop cut unataka ziende upande gani, upande huu au upande huu? Mimi nataka kwanza ziende upande huu, kwa hiyo nitabonyeza hapo na sitaki kuslide, kwa hiyo nita right click ku confirm hiyo action, zibaki tu hapo hapo. Nikishaweka hizo loop cut hapo, nitazunguka kidogo upande huu na kurudia tena kitu nilichofanya. Nitashikilia control na kubonyeza R mara moja kupata hiyo function ya loop cut, alafu nitatengeneza loop cut upande huu na kisha ku right click ili zibaki hapo hapo. Kwa hiyo sasa hivi tuna kitu kama hiki hapo. Nitashikilia Alt na kubonyeza A mara moja kudeselect kila kitu. Alafu kitu nitachofanya hapa sasa hivi ni kuselect hizi vertices ambazo zipo kwenye kona. Kwa mfano kama hii nitaiselect E, nitashikilia shift na kuselect hiyo hapo na kuselect hii na hii hapo. Na hapo na imani nimezikamata zote. Kwa sababu nishazikamata hizo, nitabonyeza G na Z kuzilock kwenye Z axis na kuzisogeza juu labda paka hapo. Zikisha kuwa hivyo, kitu nitachofanya sasa hivi hapa, kwa sababu hapa bado tupo kwenye modifiers, nitakuja hapa juu na kubonyeza kuchagua sasa hizo modifiers. Nitaenda kwenye generator hapa hapa, nitashuka mpaka subdivide. Nikibonyeza subdivide nitaweka huku level number 2 iwe more smoother. Ikiwa more smoother kitakuwa kama kimpira sasa hivi. Ukitaka iwe na ncha unabidi kuongeza loop cuts. Kwa hiyo nitashikilia control na kubonyeza R mara moja, nitatengeza loop cut hapo. Sasa hivi nataka sasa ile sliding, nitaislide mpaka juu huku mpaka hapo. Alafu nitashikilia tena control, nitabonyeza R, nitabonyeza tena hapo ku confirm hizo, alafu nitaslide chini mpaka, yani mpaka hapo. Hebu ngoja nione hivyo, naona kama nimeipenda hiyo. Sijai kufanya hivi kwenye tutorial hizo nilizokuwa najaribu ambazo zimefeli, ambazo hautoweza kuziona. Okay, naona nimeipenda hiyo. Nitabonyeza tab na kwenda object mode. Nikiwa object mode nita right click na kuchagua smooth shading. Yeah. Na kuchagua smooth shading, lakini sijaipenda ile. Nitabonyeza tab tena na kuingia edit mode. Alafu zile vertices zetu nahisi bado ziko selected. Nitabonyeza G mara mbili kuingia kwenye slide mode sasa. Moja mbili, alafu nitazislide juu labda mpaka hapo. Yeah, mpaka hapo. Mpaka hapo, yeah. Naona hapo ni vizuri. Nitabonyeza tab na kwenda object mode. Alafu kisha nitabonyeza moja kwenda front view mode, kwenda front view samahani. Alafu nitabonyeza S kuiscale. Nitaiscale kidogo iwe kubwa kidogo, manake tulivyo add hiyo subdivision surface imeipunguza kidogo. Imeipunguza kidogo kubwa. Kwa hiyo hapo nishabonyeza S na kuiscale kubwa. Nitabonyeza G na Z kuisogeza chini kidogo, nitaisogeza mpaka hapo. Kwa hiyo yeah, naona hapo itakuwa poa. Kwa hiyo kitu kilichobaki hapa ni kutengeneza copy kuweka hapa, hapa na hapa, ambao ni kitu rahisi tu. Nitabonyeza 7 kwenda top view, alafu nitabonyeza Z inipe hii menu, alafu nitaingia wireframe. Wireframe inanisaidia mimi kuona vitu vya chini hata kama kuna kitu juu ambacho kinazuia. Kwa hiyo nikiwa hapa nitafanya tena ule mchezo niliofanya mwanzo. Nitashikilia Alt, nitabonyeza na D kutengeneza copy, nitashikilia Control, nitaisogeza paka hapo, alafu nitafanya tena vile vile, nitashikilia Alt, nitabonyeza na D, nitashikilia Control, nitapeleka paka hapo, nitaacha, nitafanya tena Alt D Control, nitaileta hapo. Kwa hiyo paka hapo tushapata, kama nikibonyeza Z alafu nikirudi solid huku, Tushapata kitu kama hiki. Okay, kwa hiyo mpaka hapo ngoja tuangalie picha yetu ili tujue tunaendelea vipi hapo. Kwa hiyo tumetengeneza bado mbao za hapa ambazo zinazunguka hii hapa kwa juu, na hizi hapa zinabidi kwenda chini hapa na mbao zake, na kisha tunamalizia hii miguu ya hapa chini, tutakuwa tushamaliza. Basi bila kupoteza muda, ngoja tufanye hivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza hapa naona tutaanza na zile mbao ambazo zinapita huku pembeni. Kwa hiyo kitu nitachofanya hapa sasa hivi, nitashikilia shift na kubonyeza A hapo hapo kwenye mesh nitachagua cube ili itokee hiyo. Nitabonyeza 3 kwenda right view, nitabonyeza S na Y kuiscale kwenye Y axis hivyo, nataka iwe nyembamba kama mbao hivyo, alafu nitabonyeza tena S na Z kuiscale kwenye Z axis, itakuwa kama mpaka hapo. Alafu nitabonyeza Z na kuchagua wireframe, alafu nita grab na G na kuileta hapa nadhani. Yeah, alafu nitabonyeza moja kwenda right view, nitabonyeza Z, nitaenda solid view, alafu nitabonyeza S na X kuiscale kwenye X axis here. Lakini nitabonyeza tena S na Z kuiscale kwenye Z axis kidogo, alafu nitabonyeza G na Z kuimove juu kidogo. Kwa hiyo hapo tushapata mbao yetu moja. Sasa hii mbao ndio itakuwa itatengeneza na hizi mbao zingine. Nitabonyeza tab, nitachagua edit mode, alafu nitaenda top view, nitabonyeza Z, alafu nitaingia wireframe. Kwa sababu kila kitu hapo kwenye mesh kipo selected, mimi nitachofanya ni kushikilia shift na kubonyeza D, alafu hapo nitakuwa nimetengeneza copy, lakini nitabonyeza right click ili hiyo copy irudi pale pale kwenye original. Alafu kwenye keyboard sasa nitabonyeza R kwa ajili ya kurotate, alafu nitaandika 90 kwenye keyboard yangu, alafu nitabonyeza enter ili hiyo copy izungushwe 90 degrees. Ikishakuwa hivyo nitabonyeza G, alafu nitaimove hapa, nitaimove kwa hapa, nitaiacha hapo, alafu nitabonyeza shift D, alafu kisha nitabonyeza X, alafu hii nitaimove hapa, hii itakaa kwa hapa, alafu nitashikilia alt, nitabonyeza A mara moja, alafu sasa ili nikufundishe function nyingine. Muona mouse yako hapa, ukichukua hii mouse alafu ukaiweka tu hapa, alafu ukabonyeza L, ita select hiyo mesh yako ya hapo. Kila kitu ambacho kipo connected na hii na hiki kivertex hapa kitakuwa selected. Kwa sababu hiyo ishakuwa selected, nitashikilia shift na kubonyeza D, kisha nitabonyeza Y, alafu nitaimove kwenye Y axis, nitaiacha kama hapo, alafu nitabonyeza Z, nitarudi tena solid. Nikizunguka hapa utaona kitu tulichotengeneza. Kama tukibonyeza tab alafu tukirudi object mode utaona kitu tulichotengeneza. Sasa hapa tunachobidi kufanya hapa, kama tukicheki picha yetu, tunabidi kuzitengeneza hizi hapa tuziweke chini, lakini saa ziko juu chini. Tunafanyaje? Ndio maana Matthew yupo hapa. Au vipi? Shikilia alt alafu bonyeza A mara moja kudeselect kila kitu, alafu kisha select kila moja kama hii, yani moja select na hiyo hapo. Huku umeshikilia shift, select na hii, kisha select na hiyo hapo, alafu bonyeza moja uende front view, alafu zoom in kidogo. Sasa unachobidi kufanya hapa, shikilia alt alafu bonyeza D, kisha right click ili hizo copy zibaki pale pale kwenye original, alafu bonyeza S alafu Z Alafu kwenye keyboard yako andika, bonyeza negative alafu 1. Itachofanya zile copy itaziweka juu chini. Kama nikibonyeza G hapa sasa hivi na X kuzipeleka kuzilock kwenye X axis, nikizileta hapa chini utaziona ziko juu chini. Kwa hiyo mpaka hapo ukishikilia Alt na A kudeselect kila kitu, tushazitengeneza vipengele kama hivi kwa chini hapo. Na hizi mbao ambazo zinazunguka pia hapa ni rahisi. Kama ukiselect hii hapa moja, ukishikilia Alt kubonyeza D kutengeneza copy, kisha bonyeza Z ili kuzilock kwenye Z axis, zilete chini, ziweke hapo, shikilia Alt, bonyeza A mara moja, shikilia Control alafu Z, alafu ili ukiziweka hizi chini, angalia uziweke vizuri. Kwa hiyo bonyeza G alafu Z uziweke, yani zionekane fresh kama hapo, alafu kisha bonyeza, shikilia Alt, bonyeza A mara moja kudeselect kila kitu. Kwa hiyo tutapata kitu kama hiko. Kwa hiyo mpaka hapo imebaki kitu kidogo tu stuli yetu imalizike, na iko kitu ni hiki hapa, hizi stendi sasa na hizi za chini, ambao pia kuzitengeneza hizo ni rahisi. Kama tukibonyeza moja kwenda front view, nikichagua mguu mmoja labda huu hapa, nikabonyeza tab, nikachagua edit mode, alafu nikibonyeza Z sasa kwenda wireframe, alafu nikishikilia Alt na kubonyeza A kudeselect kila kitu kwenye hii hapa, nikizoom in nitabonyeza B kutengeneza box select, alafu nitaanza hapa kwa kubonyeza na kudrag mpaka hapa chini. Nikishafanya hivyo nita zoom out, alafu nitabonyeza Shift D kutengeneza copy, alafu nita right click kuachisha hiyo copy hapo hapo, alafu nitafanya tena kitu kile kile ili kuifanya iwe juu chini. Kwa hiyo nitabonyeza S Z, alafu kwenye keyboard hapa nitaandika -1 kwenye namba sasa zile, alafu nitabonyeza enter. Nikishafanya hivyo nitashikilia G, nitabonyeza G na kubonyeza Z, alafu nitazisogeza hizi chini labda paka hapa, alafu nitabonyeza Z, nitachagua solid view. Hapa utaona kitu kimoja cha ajabu. Utaona huku kuna vitu vingine vimetengenezeka huku juu, na hii hapa ni sababu ya mirror modifier tuliyoiweka mwanzoni huku. Kama niki uncheck utaona zinapotea, lakini sasa kama niki uncheck itapotea hadi na hii hapa chini ambayo sitaki, nataka hizi tu za juu zipotee. Kwa hiyo tunachobidi kufanya hapa, kwa sababu hizi za chini ziko selected, kwanza tunachobidi kufanya, bonyeza space bar mara moja upate search menu hiyo, afu andika normal, N O R M A L, afu njoo chini huku kwenye flip normals, bonyeza mara moja, zitaacha kuwa, zitakuwa nyeupe badala ya kuwa nyeusi. Okay, hiyo ni namba moja. Alafu wakati bado ziko selected, bonyeza P kwenye keyboard yako, chagua selection. Ukichagua selection, hizo zingine tatu zitapotea, lakini sio kesi. Hapa tulichofanya, hii object ya chini sasa hivi ni object mpya nyingine, haiko tena connected na hii miguu. Kwa hiyo kama sasa hivi tuna edit kwenye hii miguu, nikibonyeza tab, nikirudi object mode, alafu nikichagua hii ya chini hapa, nina uwezo kui cancel kabisa hii mirror hivyo, afu ile mirror ya juu itaondoka na tutakuwa tayari tuna kimguu chetu kimoja hapo kipo tayari. Kwa hiyo nitachofanya hapa sasa hivi nitabonyeza 7 kwenda top view, alafu nitabonyeza Z, kisha nitaingia wireframe, alafu nita zoom in kidogo, nitafanya tena vile vile kwa kushikilia Alt na kubonyeza D mara moja, alafu nitashikilia control, nitaisogeza paka hapo.
Nita confirm na left click, nitashikilia tena alt na kubonyeza D mara moja, kisha nitashikilia control, nitaisogeza hapo, afu kisha nitafanya tena mara mwisho kwa kushikilia alt na D, na nikishafanya hivyo naachia hiyo alt na D, nashikilia control na ileta hii hapa chini hapo. Kisha nikishamaliza hivyo nitabonyeza Z, alafu nitarudi solid view. Nitatumia middle mouse button yangu kurotate kwenye 3D view yangu, kuona kitu nilichotengeneza. Nitashikilia alt na kubonyeza A mara moja ku deselect kila kitu, na hiyo hapo, ndugu mtazamaji, mabibi na mabwana, ndio stuli yetu imekamilika. Haya.
Okay, hapo kilichobaki ni kuipa stuli yetu hapa, kuipa stuli yetu hapa material ili ionekane kama stuli. Okay. Kitu cha kwanza hapo ambacho nitafanya, nitapeleka mouse yangu kwenye kona huku ya juu, afu nitabonyeza na kushikilia huku navuta pembeni. Ukivuta pembeni itatengeneza hii hapa, itatengeneza screen nyingine kama hii. Sasa hapa kwenye screen hii hapa nitakuja huku juu nitabonyeza hapa, afu nitatafuta shader editor ambayo ni hii hapa, nitabonyeza hapo. Nikirudi kwenye hii screen ya huku nitabonyeza N ili hiyo hapo ipotee. Alafu nitakuja huku nitazoom kidogo, nita select hii hapa. Kwa hiyo hii hapa ndio itakuwa kitu cha kwanza ambacho tutakipa material au vipi. Tukija huku mwisho kabisa, tukitoka hapa kwenye modifier, tukija huku kwenye hapa kwenye material sasa. Ukifungua hapa kwenye material itakwambia, utakuja hapo utabonyeza hapa kwa add new material, uta double click hapo. Hapo utaandika mbao kwa sababu material yako ni ya mbao. Utazoom hapa. Sasa hii hapa ndio kitu ambacho kitakupa ni nisemaje, hii hapa ndio kitu ambacho kitachofanya stuli yako ionekane kama stuli. Okay. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho utafanya au unachobidi kufanya ni kutafuta picha ya mbao. Ingia Google, pale kwenye search bar andika wood texture. Ukishaandika wood texture zitakuja picha kibao hapo, chagua moja uipendayo, au piga picha ya mbao afu uingize kwenye kompyuta kama una muda huo, alafu uende popote pale ulipoisave hiyo picha yako. Mimi nina picha zangu hapa ambazo nishazitengeneza tayari. Nitachukua hii hapa picha ya mbao. Kwa nitachofanya nitaiselect hii na kuidrag kuingiza kwenye Blender. Okay. Hii picha hii ndio itakuwa itawekwa hapa kwenye hii model yetu. Kwa hiyo kitu unachobidi kufanya, ukija hapa kwenye color, ukiwa ndani kabisa hapa, bonyeza. Ukibonyeza hapa, hiki kimstari kitatokea. Hiki kimstari kikitokea, unabidi kukileta hapa kwenye base color, unakiachia. Ukikiachia hapo, kama nikirudi kwenye screen hii nikibonyeza Z na kwenda kwenye look dev, I think, utaona ile picha yetu ile imewekwa hapa kwenye hii stool. Kama nikideselect hapa, nikideselect hapo, utaona imepotea. Na kwa sababu hapa kwenye base color kama hamna kitu chochote kimechomekwa hapa, hii rangi ndio itakuwa displayed hapa. Kwa mfano kama nikibonyeza hapa kuibadilisha hii rangi afu nikaiweka labda iwe kijani, kwa hiyo itabadilika. Kwa hiyo image yoyote utaidondosha hapa na kuiconnect hapa, hiyo image italetwa huku. Okay, hiyo ni step ya kwanza. Step ya pili, kuna image moja pia unabidi kui-add hapa ambayo ni normal map. Hii normal map ni sio picha ya kawaida ambayo unaweza tu kwa sababu unaona ni blue blue na papo papo sijui na nini nini, unahisi unaweza kuitengeneza mwenyewe. Hapana. Hii Picha kama hii inatengenezwa special na maprogram kama Photoshop au GIMP kwa mfano, lakini kwa sababu sina muda sana, nahisi nitatengeneza video peke yake ya kutengeneza hizi picha za namna hii. Kwa hiyo picha labda hii, hizi mbili ninazozitumia hapa nitaziweka kwenye description, utazidownload afu hii step ya mwisho hapo utakuwa nazo hizo picha mbili kwa ajili ya kumalizia hizi step za mwisho. Okay. Kwa hiyo hii image hapa nitaidrag pia, nitaidondosha kwenye Blender yangu kama hapo. Ikishakuwa hapo, kwa sababu hii hatutoichomeka huku kwenye color, hii tutaichomeka hapa kwenye normal. Blender inabidi kujua tofauti ya hizo picha mbili. Picha moja ambayo inaenda kwenye color na picha ambayo hai contribute kwenye color. Kama picha hai contribute kwenye color ina contribute kwenye kitu kingine, unabidi kubadilisha settings kidogo hapa kwenye hii dialog hapa. Unabidi kuja kwenye color hapa ubonyeze, afu uiambie Blender bwana, hii ni non color data. Ukishabonyeza hivyo utakuwa umetisha. Alafu unachobidi kufanya hapa sasa hivi ushikilie shift, bonyeza A mara moja, alafu uje huku chini kwenye vector, uingie kwenye vector, alafu uje kwenye normal map uichague hiyo, alafu uje kuidondosha hapa. Okay. Hii hapa hii normal map node ukishaiweka hapa, acha tu settings zake hizi 1 hapa na kila kitu haina shida. Kwa hiyo tukirudi sasa kwenye nani yetu huku, nikibonyeza Z, nikienda rendered view, utaona mambo uliyofanya hapa kidogo inaanza kuonekana kama meza na mapito yake nini na vitu kama hivyo. Nabonyeza tena Z alafu nitaenda solid view mode. So kitu ambacho tunabidi kufanya hapa sasa hivi, kwa sababu hii peke yake ndio ina material na sisi tunataka hizi zote ziwe na material, nitabonyeza moja kwenda front view, alafu nitabonyeza Z, nitaingia wireframe view, alafu nitashikilia Alt na A kudeselect kila kitu, alafu nitabonyeza B, nitaanza hapa kudrag select mpaka hapa ili kuselect hizi zote za chini, alafu nitabonyeza tena Z, nitaingia solid view mode, alafu ile mbao ya juu ambayo tushaipa material nitabonyeza shift na kuiselect ya mwisho. Na iselect ya mwisho kwa sababu itanisaidia mimi ku paste hizi material tulizotengeneza kwenye hizi zingine. Kitu chochote ambacho uta select cha mwisho ndio kitakuwa hivyo. Kwa hiyo hapo nitashikilia control, alafu nitabonyeza L mara moja, nitapata hii menu, alafu nitachagua materials. Kwa hiyo material ya hii hapa sasa hivi itakuwa imetupwa kwenye hizi zote. Itakuwa imetupwa kwenye hizi zote, na hata kama tukibadilisha labda hapa nikiweka 0, alafu labda nikiselect hii peke yake utaona na hii ipo 0, au labda hii nikibonyeza, nimeselect hii, nikibonyeza hapo labda nikiandika 100 alafu nikiweka okay, nikija tena huku juu utaona hapa ipo imebaki 100. Kwa hiyo kwa kufanya vile sio tu tumepaste hiyo hii material kwenye hizi zote, lakini tumezilink, yani zina uhusiano sasa hivi. Ukibadilisha moja itabadilisha yote. Kwa hiyo hapa nitarudisha tena hii hapa, nitabonyeza hapa, nitarudisha iwe moja, alafu nimemaliza. Kwa hiyo sasa hivi kama nikibonyeza Z alafu nikienda render view, kila kitu kitakuwa kina material ya mbao. Nitabonyeza tena Z alafu nitarudi solid view mode, alafu nataka sasa hii mbao itulie kwenye kitu. Kwa hiyo nitashikilia shift na kubonyeza A mara moja kwenye mesh hapa hapa, nitabonyeza, nitachagua plane, alafu nita zoom out, alafu nita scale sana iwe kubwa sana hii plane kama hapo, alafu nitabonyeza G Z, nitaisogeza chini kidogo kama labda hapo. Alafu sasa hapa ndio muda wa kuangalia view yako unataka iwaje Na kamera yako nataka iangalie vipi. Yaani kwa mfano labda kama nikiweka view hivi, afu nataka kamera yangu iangalie hivi hivi kama ninavyoangalia sasa hivi. Kitu ninachobidi kufanya ni kubonyeza space, afu ikitokea hiyo search naandika camera. Nikishaandika camera zitakuja nani hapa za camera, inabidi kuchagua hii hapa align camera to view. Nikichagua hiyo hapo, kamera ya 3D popote itapokuwa ita snap pale kwenye view ambayo nilipo. Lakini naona kama ime zoom in sana, kwa hiyo nita select camera, nitabonyeza G kwanza na Z ili kuisogeza juu, alafu nitabonyeza G na Y kuisogeza upande huu, nitaisogeza mpaka hapo, alafu nitabonyeza tena G na X kuisogeza huku mpaka hapo, alafu nitabonyeza G na Z kuipeleka juu mpaka hapo. Alafu hii tutorial nzima tujisave, kwa hiyo itakuwa muda mzuri wa kusave. Nitashikilia control na S, itanipa hii hapa. Alafu kwa sababu itaniambia niipe jina, nitaandika stuli imekamilika, ndio itakuwa jina la Blender file hiyo. Hivyo kwa hiyo tusha save hapo. Kitu cha mwisho tunabidi kufanya hapa ni kuja huku pembeni, alafu tunakuja hapa juu. Kuja hapa juu kwako wewe, ukishabonyeza hapa juu hapatakuwa cycles, patakuwa hivi. Kwa hiyo ukishaingia hapa, kitu unachobidi kufanya, njoo hapa kwenye hivi, bonyeza, afu weka cycles. Ukishaweka cycles, bonyeza control, shikilia control na S ili usave your settings. Alafu unabidi kuja huku kwenye render, unabonyeza hapa, afu unabidi kubonyeza render image. Yeah, unabidi kuja hapa juu unabonyeza, afu unabonyeza render image. Ukibonyeza render image itaanza kurender picha yako. Hii itachukua muda kidogo mpaka imalize. Kwa hiyo mimi nitarudi ikishamaliza kurender kabisa, afu nitakufundisha jinsi ya kuisave hiyo image yako iwe kama picha sasa, ambayo unaweza kuipost labda Facebook au Instagram au ukamrushia rafiki yako WhatsApp au vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusubiri kidogo imalize, afu nitarudi. Okay, naona picha yetu ishamalizika. Kwa hiyo jinsi ya kuisave ili iwe kwenye kompyuta kabisa, unakuja hapa juu kwenye image, unabonyeza hapo, afu utachagua save as. Kama kwenye desktop unaona tayari mimi nilikuwa nishaisave, ndio maana hapa papo pekundu kuniashiria kwamba kuna copy ambayo ipo hapo ina jina hiyo hiyo, lakini mimi nita save anyways. Alafu kama nikiminimize hapo na hapo na hapo, picha yetu itakuwa hii hapo. Kwa hiyo sasa hivi unaweza kupost Facebook, Instagram au mkarushiana kwenye ma WhatsApp group huko na mengineo. Mimi nilikuwa Wilfred Matthew na hiki kilikuwa kipindi cha Haba na Haba. Mpaka siku nyingine, bye.